Sema umri miaka 25, wakati wabunge wengi hapa wanasema tuangalie wale ambao walikuwa wameshaanza kujitolea, then nadhani itakuwa hai make sense. Kwa naamini waziri wakati anajibu yale masharti ya umri yatakuja kutolewa kulingana na mazingira yetu. Lakini la pili, mheshimiwa, yamekuwa yakizungumza masuala mengi sana kuhusiana na kustaafu. Waziri Jenista atasema yeye anahusika na watumishi wa umma, lakini vile vile atasema masuala ya kustaafu yako Wizara ya Vijana kwa sababu inasimamia mifuko. Lakini ni ukweli mheshimiwa, nimesema mtumishi anaanza pale anapoajiriwa, pale anapofanya kazi, pale anapostaafu. Sasa unapokuwa na mtumishi sasa hivi yuko kazini, halafu ajui mustakabali wake baada ya ajira, akiwa mtu mzima, wakati viungo vya mwili vimechoka, hana uwezo wa kufanya kazi, hiyo si sawa. Na kwa sababu serikali ni moja, ninatarajia kabla Mheshimiwa Jenista hajajibu, waziri anayehusika na mifuko atueleze Watanzania hali ya mifuko ya umma ikoje. Jana akazungumza Mheshimiwa Bulaya hapa, akasema tathmini iliyofanyika inaonyesha mfuko wa PSSSF uko below average, una hali mbaya, unatakiwa kwa wastani kwa kiwango cha chini iwe 40%, leo iko 22%. Tunataka mtujibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimepitia taarifa ya CAG kidogo. Shirika la reli kwa mfano, shirika la reli unaambiwa makato ya mfuko wa pensheni kwa watumishi wa umma ya thamani ya shilingi bilioni 99.6 hayajapelekwa PSSSF. Yaani kuanzia mwaka 2015 mpaka mwaka 2021 watumishi wa shirika la reli, shirika la umma, makato yao hayajapelekwa. Hivi mtasema hamtaki kujibu? Leo tunajenga reli ya SGR. Reli ya SGR ikikamilika na matawi yake yote ambayo hii shirika la reli ndio linasimamia, itaigharimu taifa shilingi trilioni 32. SGR na matawi yake yote. Hivi kweli tukiwaambia kwa nini msiwajibike kutoa taarifa hapa ili watumishi wa nchi hii wajue hali yao? Nataka waziri wa kazi ukija hapa, hii ni serikali, tunazungumza na serikali. Mmelipa trilioni 2.1 hatifungani, sio kesh. Tunataka ile trilioni 2.58 iliyobaki ilipwe sasa, mfuko uwepo kwenye uhai. Mheshimiwa Jenista, niliwahi kuuliza hapa kwa sababu mfuko huu unalipa wale wafanyakazi kabla ya mwaka 99 waliokuwa wachangii. Kwa hatushangai wabunge wanavyosema wastaafu wanastaafu, mafao yanachelewa kwa sababu lile kapu halina hela. Huo ndio ukweli. Kwa tunataka mheshimiwa tujibiwe. Hichi kikombe ulikikimbia ulivyoondoka hiyo wizara, hichi kikombe tunataka kijibiwe leo na serikali, kwa sababu tunazungumza na serikali. Hilo la kwanza. La pili, wakala wa ndege, Mheshimiwa Jenista, wakala wa ndege huko chini yako ATCL wanasema sababu ya kushindwa kufanya kazi ni kwa sababu wanawalipa wakala wa ndege tozo ya kukodi na pesa ya marekebisho ya ndege.
Ukarabati wa ndege. Na wanasema zimelipwa bilioni 159. Wanasema hivi, wanalipa nyie fedha za ukarabati, lakini ikija kwenye ukarabati hamtoi pesa. Mheshimiwa Jenista, ukurasa wa 41 wa hotuba yako inasema wazi kabisa.
Unaongea na kiti eh?
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Unaongea na kiti.
naongea na wewe ndio.
Usimwadress waziri.
Huko na muadresi Mheshimiwa Jenista Mhagama, unasimamia wakala wa ndege. Kwenye mipango yako ya mwaka huu unasema wazi kabisa mtafanya matengenezo ya ndege ya viongozi wakuu, utafanya matengenezo ya ndege ambayo ni aina ya Fokker 50. Hakuna ndege yoyote kati ya hizi ambazo ni zile ndege 16 za ATCL. Ndio mzizi wa fitina huko hapa. Sasa nataka ukinijibu uje ueleze kwa namna gani zile fedha ambazo kwa kile ambacho kwa kawaida imeki mantiki mmekodisha ndugu zenu shilingi bilioni 159 ambazo kati ya hizo bilioni 59.4 ni za matengenezo ya ndege. Kwa nini mnaliachia shirika la ndege likarabati na kufanya matengenezo ya ndege zake peke yake? Lakini mwisho na sio kwa umuhimu, tunaambiwa kwamba, nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante.